Wazazi yetu wako hapa. Hapa wenyewe mnaona hapa saa hii haiko bageni ya Kiziba 1. Ni wazazi ya Kiziba 1. Na wazazi ya Kiziba 1 wanakuya ona batoto yao kwenye wanakuwaka, na kama wako na amani na kama wako na shida, na shida yao iishe. Make ni kusema kama muko hapa mujisikie fiere na mujisikie kama shida zenu na magumu yote kwa leo inaisha. Kama sitakokota muda, kwa muda yangu kidogo yenyewe nime
Ni furaha kubwa sana kuona nyinyi wote mlikuja kushangilia kwanza wakubwa wetu. Tuliwatangazia kama delegation kubwa itakuja hapa. Yaani hapa kuko delegation ya province, kuko delegation ya territoire, tuko na mamobilisateur wetu bangambo na ngambo. Tutaweza kuwaonyesha hapa. Eske kuko mwenye hanifamie mpaka hivi kweli? Okay, kwa mwenye anifahamie mie jina yangu Jean-Claude Ntawutuye Semakubu. Mie ni chef de groupement AI, groupement ya Muja, mie ndio niligombolaka mzee Vitini. Mwenye mnajua. Wandugu wapenzi, tuko na wageni wetu wanakuja hapa. Tuonyeshe furaha yetu kubwa sana. Watu wanasema sio kina nguvu inauwaka watu. Watu waenda kwenye jeshi wanakufia kule na kadhalika. Habari ziko za mrefu sana, kila mtu na mafikiri yake, na wengine wangapi wanasema labda Tshisekedi atakuyaka hapa, bali wanaandika mumai. Bandugu wapenzi, tunapenda kuambia kama ile kwanza mwenyewe ndani ngojea wale asahau, mnashindwa fungula mabutike zenu, mnashindwa fungula mamagaze zenu, marchandise zenu zitaozea mule, sema na ngojea siku Tshisekedi atakuja mfungule, mnadanganyika. Hatutakula muda mrefu, tuko
Mkomere. Asante sana. Gizi shafa nawaambia kwa majina, niko mtoto wa Mutumai, yeye alikuwa ancien chef de groupement, alidirige Muja pendant 32 ans. Ukaona alitaya Bitini, yeye alimsuccéder afu papa Jise hapa. Donc Muja, nyinyi wote mko watoto wetu, si vile? Na tunawapenda sana. Kwa hiyo tulipenda na sisi tujiunge kwa chama AFC M23. Wanani wanapenda chama? Mtie vidole. Asante sana. Alors kuko baba moja ambaye mimi naitaka Moise le Sauveur, Musa, ambaye aliona machozi ya Wakongomani, damu inamwangika, akasema hapana, sitaitika hii, mimi napanda kumilima hii nigomboa Wakongomani. Mnamfahamia ni nani? Jina yake General Sultani Makenga, mumshangilie. Alitia nguvu zake, akili na siasa, akasema ndagomboa Wakongomani. Na sisi tumegombolewa, lazima zile zile nguvu na siasa General kuna endelesha hivi ya kugomboa Kongo mzima. Na tunashukuru tena Papa Ate, karibu kwetu na ekipe ya province, karibu kwetu Muja. Asante sana.
Tumshangilie ndugu yetu.
Wakere kuti kuti muneyo nyansi mishi mukomere cyane. Asante sana. Leo tunafurahi sana kukuwa hapa Bugamba hapa Kiziba ili tuongee na wakaaji wenu na wakaaji nyinyi wote, na tunashukuru ginzi mulikuya na mko mingi na mko wengi. Kwa hiyo mbele ya yote mimi nawapatia salamu za wakubwa viongozi wetu, salamu za General Sultani Makenga na salamu za coordinateur Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa na wengine viongozi, hasa hasa salamu za guvernere wetu Erasto. Kwa hiyo na ile salamu tuzipokee na vigelegele na shangwe. Sasa hapa gizi tuko jinangu Moise Bigirabagabo, minjo administrateur assistant wa Nyiragongo, kwetu ni Mutao. Niko wa kwetu, ni munyaketu ndo mwarugo kwa wetu. Hapa sasa tuko na groupe ya mobilisation ya territoire yetu ya Nyiragongo. Banaweza simama banabasalimia, batongea hapa mbele kidogo mubaone. Amani na usalama. Usalama iko, usalama iko, amani iko. Sasa tupige shangwe na vigelegele ARC, jeshi letu ambalo linajiandaa ili tupate ile amani, si vile? Mushaona la polisi yetu nabo, mushabaona ni ba polisi ya bien, banafanya kazi, abanyanyase, banaleta sécurité, intervention sawa sawa inakuya wakati kuna kwa tatizo fulani, intervention inakuya kwa wakati, nao mwapigie vigelegele. Sasa hapa juzi juzi tuliomba groupement ya Muja batupatie vijana na wasichana wakwenda kukazi kufa formation ili wakwe baloko defense. Nabo mulibaona baloko defense bakwe hapa karibu kabisa, hapa karibu mkwe mambo hapa. Munaona bamama shujaa wenyewe biko mkazi ya local defense. Munabaona, munaona ile mama? Baisha kazi hapa. Ingewezekana. Kwa hiyo sasa kila mtu atie mchango wake, si vile? Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kudénoncer. Tunafurahia hali yenye tuko mwayo leo. Tutaendelea na chama au tutarudia nyuma? Tutaendelea mpaka wapi? Mpaka wapi? Muko tayari? Asante sana. Kitu ya pili ni kukatala mambo ya ukabila. Kukatala mambo ya nini? Ya ukabila. Gouvernement ya Kinshasa inaleta mambo ya ukabila, inasema Mututsi arudie Rwanda, na inasema Banyarwanda batu yote wenye banasema Kinyarwanda baende Rwanda. Me ilifika kukiwango ambayo Kinshasa batu yote ya kusema Kiswahili banasema seme ni Banyarwanda. Eske ni kweli? Eske hapa tuko maparcelles zabo, tuko maparcelles zabo, tuko mashamba zabo, sibabakie kwetu na sisi tuko kwetu. Banasema twende, twende wapi? Siko kwetu. Tutaenda au hatutaenda? Hatutaenda, basi tutasonga. Hatutaenda, basi tutasonga. Jamais kutoka, jamais. Jamais kutoka, jamais. Mbele tutaendelea pamoja. Biko wapi? Mtie mikono yenu. Asante sana. Ile ukabila anatuletea, anatupatia bunduki ole. Mzazi mzuri, mzazi mwenyewe anapenda watoto. Eske anapatia watoto mabunduki maalum nasema uane? Eske kule kwao alikuwa anapana maalumu? Kwao anapana chakula, kwetu anapana arme, tuane tumalizane. Sasa sana patia wazalendo bunduki, bana uanaka na Bakinshasa ube bana uanaka entre yao abo kuwabo. Haiko vile unachonganisha mtoto na mwenzake, unachonganisha binamu na kaka. Tunasikia binamu na binamu wake, bandugu, na wachonganisha jirani na jirani yake. Eske kuko mtu mwenye anaweza pata sécurité na jirani yake hana amani?
Inawezekana kama amani inapatikana, kama tuko na lazima amani ni amani ya sisi sote. Bamoya basipate amani na wengine habana, bamoya basitoke na wengine liko na wakia, si vile? Sina Yesu alikuwa anasema penda mwenzako saa ginzi, patia mwenzako amani saa ginzi unahitaji ile amani, si vile? Sababu mzalendo anaua mtu hapa, kilio inakuwa wapi? Kinshasa inakuwa Kisangani, inakuwa wapi? Hapa, kwa sababu sisi ndio tunateseka na tunatesana, wanatuchonganisha, si vile? Haiko vile? Hasa zile bunduki mwenye iko nayo dénoncer alete, ubie peke mwenyewe ailete, akaileta hatutamfaa kitu, si vile? Bale bazalendo na bale ba FARDC si ni bandugu zetu, si ni bandugu zetu. Yeye ni ndugu yangu, ni kakangu, ni dadangu, ni binamu yangu, ni jirani yangu, na hakuna mtu mwenye anachagula jirani, si vile? Sasa mubambie tuko na lazima abo, tuko na lazima yabo, bakekufa na tunapoteza, si vile? Kama biko mubambie bakuye baji ripoti, alafu mwenye anatafuta kazi ya soda tunamwambia karibu, si vile? Tunamwambia nini? Karibu. Anaenda ku formation, anajifunza gizi ya kufaa kijeshi yenye ainyanyase population. Tunasikia, tunasikilizana. Anafanya formation, anaingia katika jeshi yenye iko professionnel. Sisi mwenye anatafuta kazi ya soda tunampokea na anaingia kazi ya soda, anafanya kazi yenye itamsaidia mu maisha na inasaidia familia yake, si vile? Alors mwenye atakamatiwa na tushapana ile wito, vraiment itakuwa ni huzuni, si vile? Na bale biko nenda kule mpori, mubambie batoke mpori waingie mumungini, baishi kwabo ni kwabo, hakuna mtu mwenye anawafukuza, si vile? Mwenye apende kazi ya soda naye tunamufundisha gizi ya kuishi na raia bila kutatiza, si vile? Kazi ya soda mwenye anaingia ni swa yake, na mwenye apende ingia kazi ya soda anaishi mwamani na ndugu na marafiki, si vile? Hapa mnasikia pia, mshasikia amani, mshaonja kwa amani. Jana na juzi viko sawa, jana na leo viko sawa, wakati ya Tshisekedi na wakati yetu ni sawa. Sasa kusema ile amani idumu, mshasikia gizi wanakatala masikilizano ya Doha, wanakimbia wanaacha kusinye. Gouvernement ya Kinshasa inakatala, banakatala, tutaingia tokokota, tunasikilizana. Alors banakatala, banatuletea boga, banawaletea boga. Kama wapendi wasipopenda wataitika kwa nguvu za nini? Za mututu, si vile? Muko tayari kutusindikiza? Kwa hiyo sasa tutaita.
Ona baridi iko bali abali inyuma begeri no kuti leo mko napima sinzia, mko napima sinzia. Tunaweza pigia maboko na shangwe kubwa majeshi wetu. Kama tunasinzia ni kwa sababu kiongozi wetu General kila mara macho iko wazi ili ajue shida za wakaaji wetu. Tunaelewana? Mambo yengine ya maendeleo ya bainvestisseur ya miradi tofauti itakuja, lakini usalama ukishakuwa. Tunaelewana ndugu? Kiziba ya kwanza hii semeni iliyopita tulichukua silaha nyingi hapa katika nyumba moja hivi pale pembeni ya lupango wa Anglikana. Si kiziba ya kwanza ile? Ndio. Sasa hizo silaha haiko maharagi zenye mnaendelea kuweka. Ntabwo ari ibishyimbo ngo muraza kubihimba ngo mushyire ibirayi n'ibijumba mukule. Tunaelewana ndugu? Hizo masilaha ambazo mnaendelea kuvicha, Nyabuneka, tunawaomba, tunawasihi, tunapiga magoti. Tuliko naelewana? Mulete hizo silaha. Si mnaona zile silaha ziliacha secrétaire ule mama secrétaire wa Kiziba wa kwanza nafungiwa. Si mnajua ile? Si hakuna mzaa. Kama uko chef wa upande habari tutakuzika. Hizo silaha ndio zinaua watu. Hizo silaha ndio zinapie watu. Hizo silaha ndio zinaleta usalama mdogo, zinabaka wa mama, zinaua watu. Sasa kwa nini hampendi kuzituambia mbele ya wakati? Mnazipenda, mnapendaga ile miziki ya usiku. Sasa wandugu wapenzi, leo kila mtu ni anel wa mwenzake. Tunaelewana? Kila mtu aambie mwenzake niko anel wako. Si tuko naongea, wengine viko na vifanya hapo mtoto. Hakikisha kila mtu jirani yako unamjua. Tunaelewana? Tulikuvika na Kiziba kwanza. Hakikisha na jirani yako anafanya kazi gani, anakuwaka wapi. Hiyo itatusaidia kupata habari. Tuko naelewana? Pata mgeni, enda ambia nyumba kumi wa kwako. Tunaelewana? Tunasema hivi, sie kwetu hakuna kudharau kiongozi. Tuko naelewana? Ukidharau kiongozi tutakushughulikia. Kiongozi wetu tunamuheshimia, awe nyumba kumi, awe notable, awe chef de village, awe chef de groupement, tunapaswa kumuheshimia. Uongozi unatoka wapi? Uongozi unatoka wapi? Lakini ule nyumba kumi pia. Hapo naelewana? Na waza chef de village Bienda iko hapa, akuya asimame hapa. Chef de village Bienda na chef de groupement iko wapi? Wanawaongoza vizuri? Tuwatoshe. Wanawaongoza vizuri? Okay. Hawa wawili tunawapatia ordre. Wale wa nyumba kumi balezi, nyumba kumi wigonera, nyumba kumi mwenyewe yule brosada, nyumba kumi wa kuvara kabiato kakupengama, mubatoshe. Tuko naelewana? Tuhakikishe uongozi wetu wa AFC/M23 unasimama imara. Tunaelewana vizuri? Wale wa kukunya rutuku hapana, vile visapilo hapana, nyumba kumi wa kargazoke hapana. Kila mtu mzima ambaye anajua kuongoza ni nini. Asante sana. Okay. Kule Kahande na ni saa 2 tukakuta wamama basaba wanaikala biko na visapilo, macho ishakuwa rouge. Wamama, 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 wamama. Kiziba desi mtoto alikufa juu ya kukunya sapilo. Si alikuwa na himusika? Mnapenda na Kiziba demu mwingine akufe? Eske mwanaume akukunya sapilo vraiment anaweza zala mtoto garçon? Mtu atakuwa iko na kilo kenzi azale mtoto mwanaume? Umuyaga kukaza kukamsukuma na anguka. Mwanaume ni wakukula maharagi, viteke, ibirayi, akakubita umusururu na gasigisi. Hapana ile masapilo mapepo zile. Tuko naelewana vizuri? Wamama ni mwanga, ni chumvi ya dunia. Mama haiko vile. Ndio kwa maana nafasi yote tunapita tunakataza wanaume kupiga majido wa mama. Wamama, ile serikali ya kupiga wamama, ile serikali ya kuwapiga majido iliendaka na Tshisekedi. Tuko naelewana? Mimi naona bapapa wanasirika, Lakini mama anapaswa kuheshimika sana. Na yengine sawa wa baba yuko nafanya salongo. Wa mama kwenu ile masashe, ile buchafu. Wa mama. Zamani mlikuwa na fagiaka, lakini leo ile kadhaa. Wa papa kama mko nakata mabarabara na mamarto na mabarami, na nyie mfagie kwenu mpande himiti na maua. Haiko vile? Kama kwako kuna haraka misashe, nani mwatakuya tongoza msika wako? Bana waka tabia ya mama. Kisha kama mama ni mlevi, batakuya kwake. Na waza tuko nasikilizana. Wa mama na pia nyinyi mheshimu wa bwana zenu. Tuko naelewana? Yengine ni recensement. Tuliona ngambo za Bugamba. Na notable yeyote mwenye atakutanika liomba yule ya 1000 francs ni bolo. Tuko naelewana? Chef de village, leta nibukeneye kuba ku ngoma yawe muri iki cyama. Nukubahiriza ubuyobozi. Recensement mwami yarababwiye mwishyuze 1000 francs. Hapana temi, tutatuma commission, tusielewane. Wandugu tuelewane. Tu yake na nani unaishi. Basiharibishe jina ya chama na basiharibishe jina ya mwana. Tuko naelewana? So, na wasihi tena, kama amani iko ni kwa sababu kuna wavijana. Tuelewane wandugu. Amani italetwa na tukaenda mu mosque. Italetwa tukaenda mu basepake tunapiga ngoma. Twende mu bakamunyonge. Tuingie mu mavyo sawa Tshisekedi. Mimi nasikia ngo leo tena lishaenda huna Belgique. Aparama kukiti yake kuna kwaga vidudu vinamlumaga sana. So niko nawaambia hivi kusudi tukue na amani. Nord Kivu yetu iheshimiwe. Tuko naelewana? Mtu wa hapa aende afike Kasai auze shamba. Bandugu yetu banande banapendaga shamba na bamushi. Baende ikamati ile mashamba ya Equateur bailime, tuweze tukomarishe mangazi, mihindi na vyengine. Ni kusudi tukuwe na jeshi. Si leo mko nasikia bakolonele wote Abaswahili balisha bafunga kule Kinshasa. Sasa mko nawaza tutapataga wengine namna gani? Twende mu mabwate de nuit tucheze tupate wengine. Twende kunya mandale. Twende mu bakamnyonge. Njia ni moya tu, ni kwenda mu ARC. Kiziba ikileta wa vijana wa mingi sana, wanakuwa na colonel, wanakuwa na major. Ule major anaenda na kamata Uvira, Kamituga, tunasonga mbele. Sa mtu wa hapa anafika kule Uvira na komanda wa pale ni wapo. Hata kuwa na fiere. Batamnyanyasa, batakuita yo Rwanda. Imbunda niyo kamara mpaka. Tuko naelewana? Kama uko na nguvu, Tshisekedi alikuwa na vyote hapa, lakini Mungu ameujiza akasikia kilio, akatupa nguvu tukamsukuma. Na tuko nasonga mbele, mbona sikia? Yeye anashindaga tu ku Facebook na WhatsApp, lakini kutere habijua. Ndio kwa maana na waomba Kiziba ya kwanza mulete wa vijana, wadada wakuje kwa jeshi, tuwe wengi. Njo Kiziba na njo Shefu Bienda atakuwa naomba kitu ku province, njo alileta basoda ba mingi, anasema Kiziba inatoka inaletaka matunda. Tunaelewana? Na ingine niko naona hapa baba baba mingi hapa ni balevi. Hapana. Lamuka fata 5000 korindazi koribenye ikala kumwamvuli yako pale. Tuko naelewana? Fanya chapati, fanya ibigori bisatagurika njoni. Piga hibride, piga nini, ingia mwaveke ya 300 francs par jour pale uko na kombala. Hapana kuja oh, banki hazifungule huko mbona ngapi? So wa vijana wa Kiziba kwanza, sisi tunatamani jeshi, polisi yetu iko discipline. Kama unaenda mkazi unatoka kule usiku unakutana na local defense, unakutana na polisi.
Jua jina ya nyumba kumi yako, jua jina ya notable, jua jina ya Bienda. Baada watakusindikiza polepole mpaka kwako. Nubwo waba wagasomye. Tulikumvikana? Habatakwambia ngo yo nani outi wa pitere mawana, hapana. Vile vilishagaenda. Si ndio? Walifunzwa, hawawezi kuwabrutaliser kwa sababu mko traumatisé. Il faut wawapeleke pole pole. Tunaelewana? Yengine mimi najua hii mashida ni ya mingi, lakini tutaenda polepole, tuko nafanya nini? Salongo nyabune kasalongo. Salongo kisha mabarabara zinafungiwa Bienda, ile tabia tulishaga imukataza ya kufunga mabarabara mkiziba kwanza. Kila nyumba mubarabara tutaitoa, lakini mwana nafika hapa one kama Yesu na Maria biko hapa. So tunafika wakati ya maulizo mbili au tatu, ili tuache wakubwa kutoka ku province pia waende muzengine kazi. Kama kuna makazi, kuna maulizo, karibu sana kwa maulizo. Ema sasa huyu soda atakuwa iko nakula nini? Tunawapa juma mbili ya polisi. Wale ba taxe d'étalage tutabambia basipite mkiziba de pendant 2 semaines, après bakuye bakulipe. Lakini bakwe na tenir basi batracasser. Na musikimbie. Numubwira ati nyura hano ejo ndarakwica, ndaragukubita. Tuko naelewana? Kama nafika pale hapana kukimbia. Mwambie si azipata upite kesho. Lakini ujue kama serikali inapaswa ishi kwa kutoa ushuru, sababu ifo jeshi iishi, ifo tutengeneze mabarabara, ifo aba local defense. Tunaona gisi waliamba. Basi mnabatafutiaga chakula. Banakula kae. Sini batoto yetu. Banakula kae. Tuanze maomba na kibakuli ya maharagi basi. Ni kile kikale kakidogo ambao mnapana ndio kanawapatia hii teni. Tuko naelewana? Na muwaheshimu sababu nyinyi mnalala usiku, wao wakitembea. Tuko naelewana? Wasiwatracasser. Nimesikia wamoya ameanza jicomporter sawa wa nani. Donc wao wapende na nyie muwapende. Haiko vile? So ile mambo ya kutoa ushuru on doit.
Na telefoni. Bakikuona na telefoni nakwambia esi kuna droit ya kuwa na telefoni. Lete ile telefoni. Unakawia kidogo wanakuua, si ndio? Vile vingaliki basi. Tumekuwa patia pole na kusema ile usalama ambayo mko nayo kwa leo tuimarishe. Na kwa kuimarisha ile usalama, nguvu hazitatoka mbinguni na nguvu hazitatoka chini ya udongo. Tunasemaka Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na ile kuimarisha usalama yetu itakuwa ni sisi wenyewe. Ni kusema nini? Usalama ya Kiziba itaimarishwa na vijana na wadada na wamama na wababa wa Kiziba, si ndio? Na kuimarisha ile usalama ni nini? Wakati unajua kuna mtu mubaya ni jirani, umudenonse, umseme kwa ngazi, kwa viongozi, useme hapa kuna mtu mubaya, viongozi watashughulika naye. Sababu ule mtu mubaya wakati haumutaye ile maforfait ile bwizi yenyewe anaenda fasi, anaenda fanya fasi ingine, atamaliza kule, itakuwa ni turu yako. Akishamaliza fanya maoperation kule mbali, wakufuata itakuwa weye. Adui hana rafiki. Utamuficha, lakini kesho itakuwa turu yako. Lakini tafadhali usidenonse mtu sababu kuna makonflika parcelle naye. Hapana. Ngazi zetu zinajua kuvumbula ile kitu. Tunasema hivi, kuna watu anaonaka mko na conflit parcelle, ulimuiba kargazo, nasema ndakuonesha.
Ndakuonesha mimi najua venye ndakuonesha na kutia kwa msalaba. Lakini ngazi zetu ni wa professionnel. Ni wa professionnel kudétecter huyu mtu anamsingizia, huyu mtu anamsingizie. Na ikitambulika kuwa umesingizia jirani yako, utaadhibiwa. Utaadhibiwa, ile ni kweli. Na mnajua kama munzenzesha kwa opérationnel ni kukutia kule ndani. Maprison zetu haziko saa zile za zamani. Kwenye watakutia ndani, nyuma ya siku 3, 4, 5 unamuona tena mquartier. Vile haviko. Au bafunge mtu asema mtabebea chakula. Sie chakula iko, banakula mzuri 3 fois par jour. Ya kuleta machakula ya kutoka mbali hatutaki sisi. Kule wanakula kuku na mayai. Halo. Njoo tunaambia hivi, kama kuna adui ambaye anafichama katikati ya population na kweli ni adui, sogelea notable, sogelea chef du village, sogelea wakuu viongozi, udénonce ule mutu. Msiku zenyewe zilipita hapa kuna kainsekta kidogo, adui anatoka kule mlima, mnasikia alikuwa opérer hapa. Adui hawezi toka kule kumilima afranchia kuye aingie mwi nyumba kama hakuna mtu mwenye alimwelekeza, kama hakuna mtu mwenye alimpangisha kwanza. Ni kusema ketoka kule anakuwa opérer hapa, make mwi eneo kuko complice. Kuna mtu ambaye alidili naye amwambie ufike hii saa, anamficha. Franchement, tunapana avertissement, mtu mwenye anaficha mtu mubaya naye anaadhibiwa sa ule mtu mubaya. Kuna batoto wenyewe wanakamataka, unasikia mtoto yako alikuwa naiba, alikuwa anaingiliana, alikuwa naua, bamama wanakuwa lia ku bureau. Na babandi wanakuwa na bamama. Ile machozi yako wakati mtoto wako ni mubandi hatutaisikia. Na tukimkamata wewe unamuficha, ni wewe unamuficha, ni ule nyewe wote tunabambale ni muprison. Sio vile mnapenda mwendelee kuficha maadui katikati yenu? Ile usalama hatuwezi pata wakati mnaendelea kuficha adui katikati yenu. Mudénonce adui. Na tunaprofita occasion kusema hivi, Muzalendo haiko adui ya AFC M23. FARDC naye haiko adui wa AFC M23. Anakuwa adui wakati gani? Wakati anajificha kule, sisi wenyewe na mastratégies zetu za wenyewe mnajua tunamvumbula, tukisha mkutana pale tunamkamata kama adui, sababu hakujiripoti. Njo tunapana occasion hapa, kama iko hapa akekuya hapa, tutamupokea na nchi itamshukuru sana. Mnajua ATA alisema hapo bazalendo balikuwa basivili benye Tshilombo alipatia maarmes sans formation, si ndio? Hawakufanyaka formation yoyote. Anamwambia bwana, hii ni arme, una arme sijue vile vya kufuata, unagusa mpiga, unapiga pale deja umekuwa soda. Ese yule ni soda kabisa? Ese anajua kulinda raia na mali yake, ile nabijua. Njo banaleta mabavile za mingi, na njo hatutakubali kuishi na wale watu katikati yetu. Kuko njia mbili kumuzalendo hata na ku FARDC. Kama uko muzalendo eke unasema no, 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 sitaendelea mu kazi ya kijeshi, unakuya hata kukamata tukute mu population, Vile vile tutakufundisha kuishi na population ni nini, training ya siku kidogo. Kama nasema unapenda urudie kukuwa raia, unarudia maisha yako ya kawaida. Kama nasema unapenda kuwa jeshi, hatuwezi kukamata sehemu 3 jours tukufanye jeshi. Utafanya mafunzo bakuoneshe kupenda nchi yako, kulinda raia na mali yake, alafu mnafanya pass out. Mlisikia siku zenye zilipita, kuna vijana ambao walitoka Nyiragongo walifanya pass out, walikuwa 7300 et quelque chose. Hapa juzi mtwa juzi yenyewe inapita, vingine vijana ya Nyiragongo nayo vikafanya pass out 9500. Mtawaona hapa Yesu ameonyesha wa local defense, nao mtawaona na wako nalinda usalama yenu. Nilikuwa napenda niwaambie kitu moja hivi, na mnahitaji pigia mikono. Jeunesse ya Nyiragongo ilileta usalama hapa Nyiragongo, na iko naleta usalama na kule Msitu Kivu. Wa vijana kabisa Nyiragongo wanajitolea sana, wanaleta usalama kwao na wanaenda ileta na kule Msitu Kivu na Mugrano. Kwa hiyo mwapigie vigelegele sana kabisa. AFC/M23 haina cadeau ya kabambi yenye iko spécial kushinda kuwapatia usalama. Mtu kama iko na usalama atafanya commerce yake itaendeka mzuri. Mtu kama iko na usalama, motard ataenda tumika, ametumikia kule chini mvile Goma, na iko na uhakika kwamba makuta zake atazifikisha kunyumba. Ekeser ubie ina faida gani kusema mtu atumike motard ashinde kuna zunguka muvile apate 50,000 mais sana fika pale.